Kusifu na kuabudu, mwambie Mungu aseme na moyo wako tena kwa habari ya maisha ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya siku ya leo na asubuhi ya baraka. Watoto wako walioko hapa, lakini mamia na maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online, mahali mahali duniani kote. Saa imefika na sasa ipo, e Bwana, ulitukuze jina lako. Ninakuhimidi kwa sababu umenituma kuwa mchungaji katikati ya watu wako hawa. Ni wengi kwa idadi, wenye hekima, ni watu wenye elimu ya tofauti na fikra za tofauti, lakini pia wa jinsia za tofauti. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Ni nani awezaye kusema na watu hawa walio wengi na kutofautiana namna hii? Peke yako Mungu, kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, wewe uliyewaita na kuwaumba, ukawafanya kwa sura na kwa mfano wako, basi Bwana, idhihirike na kujulikana katikati ya watoto wako hivi leo. Ulibariki kanisa lako na watoto wako kwa pumzi ya neno lako, e Bwana. Ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini litimize na makusudi yake. Bwana Mungu wa majeshi, Yehova mfalme wa wafalme, Mungu ishie na kumiliki na kutawala, ushikae maagano milele, useme na kanisa lako. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja roho zote za mpinga Kristo na maroho ya uasi, roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tunazifunga hizo roho za mateso na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu. Tamalaki na utembee na nguvu zako, e Bwana, na udhihirike kwa pumzi ya neno lako sasa na daima. Useme nasi katika Jumapili hii ya baraka ambayo watoto wako tunakutanika tena baada ya safari ndefu tena za mwaka mpya na Christmas. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ulivyowasafirisha watoto wako salama hata wakaenda huko na huko dunia nzima, na umewarudisha hapa tena. Bwana, jina lako litukuzwe, na useme nasi sasa kwa habari ya maisha yetu. Tunao mwaka ulioko mbele yetu. Bwana, sema na kanisa lako sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu na liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Neno la Mungu linalotuongoza kwa mujibu wa mwaka wa kanisa katika kalenda za kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Marko, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko Mtakatifu, mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko Mtakatifu, ule mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Injili ya Marko mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka. Akaona mbingu zinapasuka. Akaona mbingu zinapasuka. Akaona mbingu zinapasuka, na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa nawe. Na sauti kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, ulitukuze jina lako, umtukuze Yesu Kristo mwanao katikati yetu. Umdhihirishe na Roho wako Mtakatifu katikati ya kanisa lako. Useme na watoto wako walioko hapa na hao wanaoabudu nasi kwa njia ya TV, kwa njia ya TV online, kwa njia ya ITV, lakini pia kwa njia ya radio. Baba, ninakusihi useme na kanisa lako wala usinyamaze. Sasa e Bwana, ufungue fahamu zetu na akili zetu ili tusikie kutoka kwako. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Sema nasi Bwana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, na neno kuu linalotuongoza katika kalenda zetu za mwaka wa kanisa ni ubatizo wetu. Ubatizo wetu. Kanisa linakumbusha juu ya ubatizo wetu, na tunafahamu ya kwamba tumepitia kwenye madarasa ya ubatizo na kipaimara, na hata wale waliobatizwa wakiwa watoto baadaye wamepata nafasi ya kipaimara na wamejifunza, na tumejifunza Wakristo wote ubatizo ni nini. Basi ubatizo sio maji matupu, lakini ni maji yaliyochanganyikana na neno la Mungu, ni maji ya rehema yaliyobeba osho la kumzaa mtu mpya, ili Adamu wa kale ateswe afe na mtu mpya afufuliwe ndani ya Mkristo. Kwa hiyo tumejifunza juu ya ubatizo sana. Hatuna mashaka juu ya ubatizo wetu, na hakuna mtu aliyefika kwenye nyumba hii au anayeabudu nasi mahali popote aliye na mashaka juu ya ubatizo wake. Ubatizo ni mara moja. Lutheran hatuamini juu ya ubatizo wa mara ya pili. Ili mradi mahali ulikobatiziwa neno la Mungu lilitumika na maji, na neno la Mungu lilipotumika na maji yakazaa mtu mpya. Ukija kanisani kwetu leo, iwe ulibatizwa na maji mengi au ulibatizwa na machache, sisi Wakristo wa Lutheran hatukubatizi mara ya pili. Tunaamini ubatizo uliochanganyika na neno, maji yaliyochanganyika na neno la Mungu ndio ubatizo halisi. Hatuna mashaka juu ya ubatizo ambao umebatizwa ama ukiwa mtoto ama ukiwa mtu mzima. Ninajua kwa hakika ya kwamba Mungu ametupa neema ya kujifunza na kuelewa, na Wakristo wakomavu kama ninyi, sitakuwa na muda mrefu wa kufundisha juu ya ubatizo, kwa sababu si jambo geni katika maisha ya Mkristo na mwamini. Lakini katika kitabu hiki ambacho nimesoma cha Marko, na ukizingatia hii ni Jumapili ya pili ya mwaka huu, kwa wengine ni Jumapili ya kwanza kuabudu, wengine tulikuwa hapa kwenye mkesha wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1, na tarehe 1 ilikuwa ni Jumapili, na usharika tuliona vyema tuifanye leo kuwa siku ya kusifu na kuabudu, ili watu ambao walishindwa pengine kuabudu ile Jumapili kwa sababu ya uchovu wa mikesha ya mwaka mpya, na ikiwa ni pamoja na mimi pia nilikesha usiku kucha hapa na kwaya zote. Kwa hiyo tumeona vyema kwa neema ya Mungu leo tuifanye kuwa siku maalum ya maombi, na ni siku maalum sana ya maombi, na tunayo mambo ya kuomba katika maisha yetu, na tunapoangalia safari ya siku nyingi na miezi 12 iliyoko mbele yetu. Kwa tutakuwa na muda kadhaa wa kuomba. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika Injili hii ya Marko haipo tu theolojia ya ubatizo peke yake. Kuna theolojia na hoja mbalimbali za kitheolojia, na ningependa labda kuangalia tu mambo machache ya msingi kwa sababu ya muda wetu mfupi tulio nao leo. Ikawa siku zile Yesu alipokuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Jordan. Yesu alibatizwa na Yohana, na habari ya ubatizo wake hatuna mashaka nao. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka. Akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Nitapenda kuangalia mambo machache. Kwanza nitapenda kuangalia juu ya mbingu kupasuka. Halafu nitaangalia juu ya sauti iliyosikika ikimtambulisha Yesu, juu ya utambulisho sahihi, your true identity. Kwa hiyo ninafundisha mambo mawili kwa haraka. Jambo la kwanza, mbingu zikufunukie katika mwaka huu wa 2023. Wachache wamesema amina, wengine kulingana na madeni walionayo hata hawajielewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Na ninataka hapa mtume au mtumishi wa Mungu mwinjilisti Marko anaandika juu ya mbingu kupasuka. Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka. Lakini injili hii niliyosoma leo ni injili ambayo imeandikwa na wainjilisti wote watatu, wanne actually. Imeandikwa na Marko, imeandikwa na Mathayo, imeandikwa na Luka na imeandikwa na Yohana. Na mimi nitapenda kusoma angalau injili hizi tatu za zinazofanana ambazo ningependa kusoma hapa, angalau tuangalie tu yale ambayo yanaweza tukayanoti kama hoja ya msingi ya kithiolojia katika kufanya mafafanuzi kabla sijafundisha na kuhubiri. Ninaomba tafadhali usome pamoja nami kitabu cha Mathayo ule mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka wa 17. Injili za Masynoptic, Injili ya Mathayo na Luka na Marko ni injili zinazofanana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka wa 17. Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Sasa nataka kuangalia hili neno hapa, mbingu zikamfunukia. Marko ameandika mbingu zikapasuka. Mathayo anasema mbingu zikamfunukia. Mbingu zikamfunukia, sio mbingu zikafunuka. Mbingu zikamfunukia. Kuna mbingu kufunukia mtu fulani. Mbingu zinaweza zisifunuke kwa watu wote, lakini zikamfunukia mtu fulani. Mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Pointi pale, mbingu zikamfunukia. Naomba uangalie kitabu cha Luka ule mlango wa 3 mstari wa 21 na wa 22. Luka mlango wa 3 mstari wa 21 na wa 22. Biblia inasema hivi: ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Mbingu zilifunuka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama mfano wa kiwiliwili, kama hua. Sauti ikatoka kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Wapendwa mabibi na mabwana, kwa sababu hiyo na kwa muktadha wa injili hizi tatu, mbingu kupasuka, mbingu kufunukia na mbingu kufunuka. Marko anasema mbingu zilipasuka. Alivyoona yeye, alivyoona zilipasuka. Lakini Mathayo anasema zilimfunukia, na Luka anasema zilifunuka. Kwa sababu wawili hawa au watatu hawa wanaongea kitu kile kile, ninataka kufundisha juu ya kichwa kidogo kabisa asubuhi ya leo, na uwe ni ujumbe wa neno la Mungu katika maisha ya kwako, na dira ya Jumapili hii ya Alfa na wiki hii ya Alfa katika mwanzo wa mwaka huu na mwezi huu wa Alfa, mwezi wa Januari. Mbingu zikufunukie. That is my message. Mbingu zikufunukie. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Mbingu zikufunukie katika mwaka huu wa 2023. Mbingu zikufunukie kwa habari ya kiroho chako, kwa habari ya maombi yako, kwa habari ya imani, kwa habari ya familia, kwa habari ya maisha ya kiroho, kwa habari ya maisha ya kiuchumi na fedha. Mbingu zikufunukie Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. The question is, swali la msingi, kwa nini mbingu kufunuka au kupasuka? Ziliwahi kufungwa? Hilo ni swali la msingi na hoja. Kama Yesu anabatizwa, anainuka kutoka majini kule Jordan akiwa anaomba, na akiwa anaomba mbingu zinamfunukia, mbingu zinapasuka. Swali langu la msingi na la kitheolojia, kama mbingu zilimfunukia Yesu, ziliwahi kufungwa? Zilikuwa zimefungwa? Hivi mbingu zinaweza zikafungwa? Hivi kweli katika maisha haya tunayoishi kuna mtu ambaye anaweza akawa mbingu zake zimefungwa au mbingu zake yani hii kufunguka, kupasuka, kufunukia inatokana na nini kibiblia na kitheolojia na kiroho na kiuchumi na kifedha na kimaisha? Inatokana na nini? This is the question. Hili ndio swali la msingi ambalo ningependa kila mmoja aweze kujiuliza kabla hatujaendelea mbele. Lakini pia mbingu zikiwa zimefungwa, ni kitu gani kinatokea? Matokeo ya mbingu kufungwa au mbingu zako zikiwa zimefungwa, matokeo yake ni nini? Na mbingu zako zikiwa zimefunguka au mbingu zako zikakupasukia au mbingu zikakufunukia, matokeo yake ni nini? Ndio mambo ya msingi ambayo ningependa kuyaangalia. Matokeo yake ni nini kiroho? Matokeo yake ni nini kiuchumi? Matokeo yake ni nini kifedha? Matokeo yake ni nini kimaisha? Matokeo ya mbingu kukufunukia ni nini pia katika huduma? Na zinapofungwa pia matokeo yake ni nini? Na swali langu hapa ni kwamba kama zilimfungukia Yesu, je, mbingu zilikuwa zimefungwa lini? Na hali ya Israeli na Yerusalemu ilikuwaje wakati mbingu zinampasukia Yesu au zinamfunukia Yesu? Tumsifu Yesu Kristo. Punga mkono wako sasa pamoja nami, alafu macho ubaoni. Wapendwa mabibi na mabwana, mbingu zinaweza kufungwa na mbingu zinaweza zikafungwa kwa ajili ya mtu au watu kulingana na maisha au mahali ambako wanapitia. Na nipende kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28 mstari wa 23. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 28:23. Biblia inasema hivi: na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Ni andiko, labda nirudie tena. Na mbingu zako za nani? Za usharika wa Kijitonyama? Za ukoo wako? Za wasomi wenye digrii mbili kama wewe? Za wale mliosoma pamoja? Za majirani zako? Za kwaya kuu? Mbingu za nani? Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako, si mbingu zilizo juu ya vichwa vya Watanzania na Waafrika na Wamarekani na Wachina na Wajapani na Wakorea. No. Mbingu zako na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Kwa hiyo naomba sana, leo ninazungumza jambo la kipekee, yani individually, sio la jumla. Hili ni la kwako. Nisaidie kumwambia jirani, hili ni la kwako binafsi. Yeah, najua kuna watu wengi wanapendaga kuzungumzia umoja, tupone umo umo, tuokokee umo umo, tuishie umo umo, tuombeane umo umo. Hili Mungu amekataa. Mbingu zikamfunukia. That's why mimi nimependa theolojia ya Marko, ya Mathayo aliposema mbingu zikamfunukia, Katika watu walioandika katika hizi injili za Masynoptic, injili ya Luka, Mathayo na Marko, aliandika kitheolojia na kwa usahihi ambao kwa mtazamo wangu mimi nimevutwa naye ni Mathayo, aliposema alipobatizwa akiwa anaomba mbingu zikamfunukia, akatumia ile ile ambayo ipo kwenye Torati ya mtu mmoja. Luka amesema mbingu zilifunuka, it is okay. Marko akasema mbingu zilipasuka, it is okay. Lakini the same. Sasa tunapokuja kwenye theological point of view, mtazamo wa kitheolojia katika haya, nataka kuangalia juu ya Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 23, mbingu zilizo juu yako kufanyika kuwa shaba na nchi ya kwako, nchi ya kwako, ardhi ya kwako. Hata kabla sijafundisha, unaweza ukazungumza ukasema hapa Tanzania hali ni ngumu, hali ya kiuchumi ni ngumu, lakini anaweza kuja mtu mwingine mwekezaji kutoka nje, anajaribu sio anatamani, anaomba kwa machozi aweze kupata fursa zilizoko hapa, kwa sababu ni fursa za maana. Hakuna hali ngumu kwa watu wote. Na Waswahili wazuri wanasema usiseme twafa, sema nafa. Halo? Sasa nisikilize sawa sawa. Nataka nikukumbushe ya kwamba leo ni Jumapili ya pili na siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo. Na una neno la kuweka dira na mwelekeo. Na mimi pia ni Jumapili yangu ya kwanza kusimama kwenye mimbara hii. Jumapili iliyopita sikuweza, kwa Jumapili yangu ya kwanza pia kuhubiri katika mwaka huu. Na ni mwezi wa kwanza, mwezi wa Alfa. Usikie sawa sawa, uelewe. Bwana asifiwe. Ukisoma hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 utagundua ni maneno ambayo Mungu aliwatamkia, alikuwa anazungumza na wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati, akiwaambia mtakapotenda dhambi, mtakapoasi, mtakapofanya mabaya, mtakapotenda mabaya na kumwaga damu zisizo na hatia kwenye mikono yenu, mtakaponong'ona kwa hila, mtakapoondoka katika maisha ya utakatifu, mtakapoabudu sanamu na miungu mingine, laana hizi zitaambatana pamoja nanyi. Na kitabu hicho cha mlango wa 28 kimesoma sana hizo laana. Moja ya laana ambayo ina relate na somo letu la leo ni mbingu kuwa shaba. Mbingu za mtu kuwa shaba. Yule mtu mmoja kulingana na hali ya maisha yake kuwa shaba, na mbingu kuwa shaba, na nchi kuwa chuma. Anasema mbingu zilizo juu yako zitakuwa shaba. Shaba ni ngumu. Shaba ni ngumu. Na ardhi iliyo chini yako itakuwa chuma. Chuma nayo ni ngumu. Huwezi kupanda kitu kwenye chuma kikaota. Na huwezi kutazamia na kuwa na matumaini mbingu zinapokuwa shaba. Kwa hiyo hapa Marko anaposema zikapasuka, Marko anazungumzia juu ya ugumu. Kupasuka ni aina fulani ya ugumu uliokuwepo. Sasa tunazungumza nini juu ya wakati Yesu anazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi na wakati Yesu anabatizwa katika mto wa Jordan? Alibatizwa wakati kukiwa na hali ngumu sana katika taifa la Israeli, wakati ambao nchi inatawaliwa na Warumi na wanalipa kodi ya Kaisari, wanalipishwa kodi. Na Israeli walikuwa wanasubiri Masihi wakiamini ya kwamba atakapokuja Kristo atawaokoa na kodi ya Kaisari na kuwaletea uhuru au kutangaza juu ya financial freedom au economic freedom katika maisha ya kwao hawa Wayahudi wakati ule. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa, nasema alipowakuta Wayahudi aliwakuta katika hali hiyo ya uchumi mgumu, hali ngumu na kodi ngumu ya Warumi, ya Kaisari. Na wakati anabatizwa mbingu zikapasuka. Sasa nataka kuzungumza kidogo juu ya ugumu wakati mwingine.
Unatokana na nini katika maisha ya kwetu? Na ni maombi yangu katika ibada hii Mungu aseme na maisha ya kwako. Watu wachache ambao wanapitia nyakati ngumu katika maisha yao, wanapitia hali ngumu fulani, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani kwenye familia au kwenye ndoa. Una hali ngumu fulani ambayo umekutana nayo, au kwenye huduma, au katika karama au kipawa ambacho Mungu amekupa, au katika maisha ya kwako ya kawaida na mahali ambako unapitia pagumu. Neno hili ni la kwako, na Mungu akupe neema ya kuelewa ya kwamba Bwana aliyezipasua mbingu wakati wa Yesu na mbingu zikamfunukia Yesu, acha zikufunukie na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina kwa makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema mbingu zilipofunuka, mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza ambalo baada tu ya mbingu kufunuka, jambo la kwanza, mbingu zilipofunuka, Yesu alimuona Mungu. Yaani kwa maana ya kwamba alisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Na anabatizwa akiwa mtu wa miaka karibu 30 baada ya kumaliza malezi ya familia, na sasa anaenda kutumika kama huduma ya kichungaji katika utumishi wa uchungaji aliyotumika miaka 3. Wapendwa, matokeo ya mbingu kukufunukia katika maisha ya kwako, kwanza utapata kumuona na kumsikia Mungu. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kusikia shuhuda watu wakisema, nimemuona Bwana kwenye kazi ya mikono yangu, nimemuona Bwana kwenye huduma, nimemuona Bwana kwenye karama Mungu alionipa, nimemuona Bwana. Kuna namna ambavyo utamuona Mungu katika maisha ya kwako. Na hata kuna watu wengine wanazungumza mara nyingine wanasema, mchungaji, ninaona kama sijui nimefanya nini, na ninaona kama maisha yangu hayaendi, hayasongi, hakuna kitu ambacho kinaendelea, ninaona kama niko pale pale. Mwaka uliopita nilikuwa nimestuck, mwaka umekuja huu sijui kama nitaendelea kustuck au nitaendelea. Ni kama huduma yangu imestaki, karama yangu imestaki, ni kama biashara yangu imestaki, ni kama maisha yangu yamestuck, hali fulani ninashindwa kuendelea nayo kufika mahali ambako Mungu amekusudia nifike. Wapendwa mabibi na mabwana, watu wa Mungu, Mungu anakusudi jema na maisha yetu. Kwa kuwa mbingu kufungwa ni matokeo ya dhambi. Cha kwanza, Yesu anapokuja, Yohana ameandika ya kwamba Yohana Mbatizaji alisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa kama ukisoma ile Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 31 mpaka 34, utaona Yesu anatambulishwa na Yohana kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kitu cha kwanza, dalili za mbingu zako kufungwa zinatokana na dhambi. Kitu cha kwanza kabisa. Kwa sababu Yesu anayekuja kuikomboa dunia ilikuwa imefunikwa na dhambi. Na kwa sababu katika Torati ya Musa mlango wa 28 mstari wa 23, Mungu anazungumza na wana wa Israeli akiambia, mkifanya uasi, mkitenda dhambi, mbingu zilizo juu yako zitageuka kuwa shaba na nchi iliyoko chini yako itageuka kuwa chuma. Dhambi ni uasi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu anakuja wakati maisha ya watu yakiwa yamefungwa na mateso kwa sababu ya dhambi, na yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Naweza nikawa nimeongea katika theolojia pana na theolojia kubwa pengine inayopita ufahamu na akili za kwako, lakini nataka nizungumze juu ya hali ngumu ya maisha. Hali ngumu, hali ngumu ya maisha.
Hali ngumu katika maisha ya kawaida, tunapozungumza juu ya hali ngumu, wakati mwingine ni gharama tunayolipa hata baada ya kufanya baadhi ya makosa fulani katika maisha ya kwetu. The cost of mistake, gharama ya makosa ambayo wakati mwingine tunakosea wenyewe katika maisha ya kwetu. Nakumbuka mtu mmoja ambaye nilizungumza naye kumsaidia kwenye usharika fulani. Ni miaka 7 au 10 imepita sasa. Nafikiri kati ya miaka 7 mpaka 10 imepita. Huyo mtu akaniambia, mchungaji, hakuna kitu ninafanya kinaenda. Na mimi nimetoka hapo Kariakoo, nimenunua sumu ya dawa, sumu ya mamba, nimechukua na makemikali mengine, ni msomi. Na nimeona ni kuliko kuendelea kuishi bora nife. Maisha yangu hayaendi. Nina miaka sasa zaidi ya miaka 5 ya mateso makubwa. Lakini nilianza kushuka taratibu taratibu kama miaka 10 hivi iliyopita. Na kwa sasa nimepoteza dira na mwelekeo kabisa. Nimejaribu kwenda huku na huku, lakini sijawahi kuja kanisani kwa sababu niliona kanisa haliwezi kunisaidia. Kwa hiyo nilianza kwanza kwa waganga wa kienyeji. Akanieleza kwa waganga ambako ameenda. Ananiambia nimeenda kwa waganga wengi. Nimeenda Malawi, nimeenda Nigeria. Wakati huo nilikuwa na uwezo wa kulipa tiketi nikijaribu kujiokoa, lakini maisha yangu yalizidi kufilisika na wingi wa madeni na hakuna kitu ambacho kinaenda. Hivi jirani, miaka 2 au 3 iliyopita niliamua kwenda tena kwa mganga mwingine Kigoma. Kwa sababu mchungaji, nina kisirani cha kila kitu, kila kitu kwangu ni balaa. Hakuna kitu ambacho kinaenda. Namsikiliza. Ananiambia kwa hiyo ililazimika niende kwa mganga wa kienyeji huko Kigoma. Na nilipofika kwa mganga wa kienyeji, ni mwanamke, akaniambia una kisirani na mkosi ambao uliapizwa wakati bahari imekupwa. Yani uliapizwa wakati bahari imekupwa. Na una maapizo jingine la pili, ulifungwa kwa vifungo vya makufuli haya, maviro, makufuli haya ya kufunga milango, na hizo funguo zikaenda zikatupwa katikati ya kilindi cha bahari. Kwa hiyo una kisirani cha kifungo cha hali ya juu. Anaambiwa kwamba karogwa. Therefore akaniambia yule mganga ni mwanamke, akaambia itabidi leo usiku mimi na wewe tusafiri kwenda kukuondolea huo mkosi na kisirani. Kwa hiyo akaondoka, wakaenda mto Malagarasi. Walipofika pembeni ya mto kukatokea mamba. Alafu yule mganga ni mwanamke, akamwambia vua nguo. Akavua nguo zote, na yule mama mganga naye akavua nguo zote. Wakapanda kwenye mgongo wa mamba, wakaanza safari kwenda mahali ambako anaenda kufanyiwa dawa au tambiko. Akafika mahali ambako pana mporomoko wa maji. Unajua kwenye mito kuna mahali pengine panakuwa na mporomoko wa maji, mporomoko mkali wa maji. Kwa hiyo wakaenda wakakaa pale chini. Kwa hiyo yule mganga akawa anamtambikia, anamuosha kwa yale maji yanayotiririka kwa yani kwamba ndio anakosha hicho kisirani na huo mkosi umtoke. Akasema nikakogeshwa pale usiku kucha, maji ni ya baridi, lakini nifanye nini sasa, nina matatizo. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia nikarudi nyumbani. Nakwambia ni jambo la miaka 2 au 3 iliyopita, mchungaji, maisha yangu ndio yamekuwa mabaya kuliko pale kwanza. Nothing done. Kwa hiyo nikajiuliza, nilipokuja kununua sumu hapa nikasikia makelele ya sauti na speaker. Nikasema Ngoja nifike hapo nizungumze na huyo mchungaji wakati ninaelekea. Nikamwambia sumu ziko wapi? Anazo sumu za makemikali, anazo sumu hizo. Amenunua. Maisha yamemshinda kabisa. Ana testimony nyingi. Ananiambia nimelima, nikalima ekari sio 100, wakati karibu na kuvuna kila kitu kikaisha. Nikamwambia kabla ya mambo yote naomba unieleze ukweli. Kama unataka kupona. Mimi sikupeleki mtu huko Magalarasi sijui wala sina mamba wa kunibeba. Lakini kitu kitakachokusaidia uniambie ukweli kama mchungaji. Ulikuwa unafanya kazi wapi mwanzoni? Kaniambia nilikuwa nafanya kazi World Bank. Ehe. Kitu gani kilitokea? Kaniambia nilifukuzwa kazi ghafla. Kaniambia haiwezekani kufukuzwa kazi ghafla. Maana watu wengi wanaanziaga hapo, nilifukuzwa kazi ghafla. Kaniambia haiwezekani kwamba ulifukuzwa kazi ghafla. Niambie, ulikuwa una mke ndio? Una watoto ndio? Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye familia yako? Akaniambia, najua tena mchungaji, na mimi kama unavyoona ni kijana. Yaani ukishaanza mtu anamwambia kama unavyoona ni kijana, basi unajua pa kuanzia, hiyo ni password. Kama unavyoniona ni kijana na nini, na nimesoma na nilikuwa kwenye position kubwa, mshahara ni mkubwa, milioni karibu 10 na ngapi huko tunalipwa milioni 10 plus, naona. Kwa hiyo wakati ule kidogo mchungaji, kidogo unajua mchungaji nisikudanganye. Nikamwambia ndio, uniambie ukweli. Kidogo nikateleza. Nikawa nimechukua bi mdogo fulani hivi. Mke wako? Akaniambia mke wangu alikuwa na watoto watatu wakati ule na nilimtelekeza kiukweli. Aliishi maisha magumu. Nilikuwa nimeondoka kwenye familia. Nikamwambia ni mke wako wa ndoa? Akalia, ulimwacha miaka mingapi? Nilimwacha kama miaka 3 hivi. Baadaye akaniambia baada ya mambo kuharibika sasa ndo nimekuja kumtafuta. Hata hivyo amenisitiri, yani hata hivi nimeamkia nyumbani kwake. Nikamwambia hebu nieleze vizuri. Akaniambia ni kweli mchungaji, mke wangu aliathirika hapa mjini, alikosa mpaka kodi ya nyumba, aliishi maisha ya taabu, watoto wangu waliishi maisha ya taabu, waliokuwa kwenye shule. Ukiniambia ni kitu gani kilinipata mimi sijui. Nilikuwa nawasomesha shule nzuri za academic English medium, niliwaacha na nikajikuta niko kwa huyo bi mdogo. Nikamwambia bi mdogo, ananiambia maisha yalipoharibika namna hii, ameniblock, amenifuta, hata hatuwezi kuonana mahali popote. Nikamwambia unajua kosa lako ni kitu gani? Akaniambia kosa langu nadhani ni machozi ya mke wangu. Yule mama alilia. Lakini pia sitaki nikudanganye mchungaji. Masters degree ambayo nilisoma sina kazi. Aliyekuwa na kazi ni yeye, na yeye ndiye alinisaidia akiwa mwalimu wa shule ya msingi. Alinilipia ile ada. Baada ya masters akanisaidia. Kaka yake alikuwa na influence huko World Bank, nikapata kazi. Lakini sasa unajua mchungaji, ujana na shetani na nini. Hivi unategemea nini kwenye maisha ya kawaida? Nilishawahi kusimama hapa nikafundisha, nikahubiri, na nimeandika kitabu cha kujitunza nafsi, self discipline, nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Wapendwa, maisha yana nidhamu yake. Na ndiyo maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 Biblia inazungumza waziwazi juu ya life discipline, nidhamu ya maisha, kwamba kama utatoka nje ya huo mstari ambao Mungu amekusudia utembee, hizo baraka zako zinaharibikaga. Dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo nikamwambia wewe hujarogwa, na hata kama umerogwa, hiyo ilikuwa ni sababu ya msingi na hoja ya msingi ya kusababisha ufikie kwenye mateso ambayo umekusudia kufika. Lakini nachokiona kwako, mbingu zako zimefungwa na ardhi yako imefungwa. Mbingu zimekuwa kama shaba juu ya kichwa chako na ardhi imekuwa kama chuma chini ya miguu yako. Akaniambia ni kweli mchungaji. Kwa hiyo nikamwambia kitu cha kwanza ninataka upate nafasi ya kurudi kundini na kutubu. Kwa hiyo akapata nafasi ya kutubu na nikamrudisha kundini.
Lakini nikamwambia, nikampa nauli, nikamwambia kesho uje na mke wako. Kesho yake akaja na mke wake, tukamwombea. Na mama yule alikuwa amechoka. Mama akanieleza sasa mapito aliyopitishwa. Hayafai hata kueleza hapa, hata nikieleza mpaka kesho. Lakini na watoto walivyokuwa wanalia kwa ajili ya baba yao. Na wakati huo baba na safari za Ulaya na kuzunguka na magari ya fahari. Basi tukamwombea ili mbingu zimfunukie na Mungu alete upenyo katika maisha ya kwake. Unasikia wakati mwingine watu wakisema juu ya breakthrough, financial breakthrough, economic breakthrough, spiritual breakthrough, kupenya kiroho. Lazima kuwe na upenyo wa kiroho. Kila kitu kinahitaji upenyo katika maisha fulani ambayo unayo. Basi wapendwa, baada ya muda mfupi yule ndugu Mungu alimfungua. Kwanza alipoondoka sikuonana naye tena. Kama miaka mitatu ikapita, na dalili zozote kwa mchungaji yoyote na padri yoyote, ukiona umemwombea mtu mwenye matatizo alafu miaka miwili mitatu hajaja, hajapiga simu, amefanikiwa. Hizo ndio dalili za Wakristo. Kwa hata nilipoona sionani naye nikajua Bwana ametenda. Miaka mitatu baadaye nikakutana naye kwenye mazishi, nilienda kumzika mchungaji mwenzetu huko Arusha. Oh my God. Akanisalimia mara tano tano, mimi simuelewi. Ananikumbusha, jamani, dhiki mbaya. Ananikumbusha mimi ni fulani. Na mke wake akaja akaniambia, mchungaji, ni gari yetu Mungu ametupa, tunakaa Njiro. Mume wangu alikuja kupata kazi kubwa sana kwenye hii mahakama ya Umoja wa Mataifa hapa, na namshukuru Mungu, Mungu amemuinua, na tunafanya kazi za kilimo, tunafanya kazi za ufugaji, tuna mashamba ya maua, tuna biashara, Mungu ametubariki. Nikamwadhimisha Bwana, nikamtukuza Mungu. Kanaambia na mtoto wetu yule wa kwanza saizi anasoma, yuko Malaysia anasoma, na mtoto wetu mwingine, oh my God. Nikamwambia huyu ni Mungu, nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi, haleluya. Mbingu zikamfunukia, mbingu zikampasukia. Kwa hiyo ni maombi yangu, na mimi ninataka kuzungumza na wewe hapa. Tafadhali fanya tathmini, personal critical evaluation. Angalia maisha ya kwako, ulivyotembea na Mungu katika maisha ya kwako, mahali popote ambako umepitia. Na ukiona kuna mahali ambako unahitaji kabisa kumuona Mungu katika maisha ya kwako, na pengine kuna mahali unahitaji kutubu, ninakuomba hakikisha ya kwamba unapata nafasi ya kutengeneza maisha yako na kutubu. Lakini pia mbingu kufungwa na kufunguliwa katika maisha ya mtu ni pamoja pia na utashi. Kwanza Yesu Kristo ambaye mbingu zilimfunukia, umpokee afanyike Bwana na Mwokozi katika maisha ya kwako. Haleluya. Yeye ambaye mbingu zilimpasukia, umpokee katika maisha ya kwako. Lakini pia mimi nakumbuka hata katika maisha ya kawaida you need breakthrough. Maisha ya kisiasa, maisha ya uongozi, maisha ya kihuduma, maisha ya karama na vipawa, maisha ya kibiashara, unahitaji breakthrough, unahitaji upenyo. Na ni maombi yangu kwenye ibada hii umwambie Mungu akupe upenyo katika maisha ya kwako. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Unahitaji upenyo. Mimi na mchungaji Mastai tulikuwa usharika wa Kunduchi. Mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi, Mastai alikuwa mchungaji kiongozi. Tulikuwa tukiandaa mkutano wa Injili, watu hawaji. Sasa nikamwambia Mastai, tuna kisirani gani mwenzangu? Lakini tunaangalia television tunaona watumishi wengi, watu wanakwenda, lakini mbona mimi na Mastai tulikuwa Kunduchi? Na nakumbuka mkutano mmoja tuliandaa, wakaja, sijui wametoka wapi wale watu. Yaani mpaka kesho mimi najiulizaga sijui walitokea wapi. Yaani ule mkutano ukatanguliza vichaa kwanza. Sasa tulikuwa tumepamba jukwaa. Kwa hiyo wakaja vichaa wakachukua yale mabaluni, yale mavitambaa, Na ni picha wengi tu wanapongezana, wanacheka. Sasa hapo mkutano haujaanza. Na nakumbuka alikuwa anahubiri mchungaji Mwambeta, tulimuita Mwambeta. Mimi na Mastai tulikuwa tumepinda kama dawa ya mbu. Sasa Mastai tukatoka pale nje tukasema na vile vitambaa tena wale machizi wameondoka navyo, na nyaya za spika wamekatakata, alafu ni chizi. Kaambia Mastai, hapa sasa mkutano utaanza jioni, tunafanya nini? Na alafu hawaondoki. Kaambia Mastai, tutumie jeshi la polisi. Tabiri tuombe nguvu ya ziada. Tuombe hapo kituo cha Kawe, kituo cha Kunduchi, watusaidie hawa jamaa waondoke hapo. Sijui wametoka wapi. Lakini Mastai akaniambia kabla ya kutumia polisi tujiulize sisi wenyewe tuna upenyo. Nikamwambia hilo nalo neno. Kama mbingu zetu zimekuwa shaba au nchi yetu imekuwa chuma, tufanyeje? Kwa hiyo nakumbuka tulijifungia ofisini, tulilia, tuliomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba mno. Kuanzia saa 7 mchana mpaka saa mkutano unaanza, pamoja na waombaji wengine wapo. Baadaye tukaenda mkutano wa kwenda kivile, ukapita pita hivyo hivyo. Mastai akaniambia leo hamna kwenda kulala nyumbani. Tutalala hapo kwenye madhabahu mpaka tumuulize Mungu kwa nini tudhihakiwe. Tukajilaza pale madhabahuni, tukalala pale kwa maombi usiku kucha. Mchungaji Mastai ni muombaji jamani. Yule baba, ile ngoma inaomba. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, haleluya. Tukaenda hivyo hivyo kiugumu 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 mpaka mkutano ukaisha. Ulipoisha tukasema hata hapa tunapoombea sio, tuende mahali pengine tukatafute mahali pa kuombea. Tukaenda kuomba. Tulipokuwa katikati ya maombi, Mungu alituambia kitu kimoja tu, mnahitaji upenyo. Kitu unachokihitaji ni upenyo, breakthrough. Kama hakuna breakthrough katika maisha kwako, hakuna upenyo. Ni kama mambo hayaendi, hayasongi. Tukalia pale kwa maombi. Tulikaa pale zaidi ya mafungo, tulifunga pale zaidi ya mafungo ya siku labda 15 hivi. Tukawa tunaomba, tunaomba Mungu tusaidie tuone upenyo. We need breakthrough. Hatuwezi kutumika pasipo wewe. Lakini tukaomba, tukaomba, Mungu akatuelekeza mambo ya kuomba, tukaomba. Baada ya hapo ni ile Kimara mnayoiona leo. Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu huko Kimara. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nasema huko Kimara. Haleluya. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza hapa, nataka kusema hizi Jumapili za Januari, hebu mwambie Mungu akupe upenyo. Hata sadaka yako ya fungu la 10 unalosimama nalo kuomba leo, hata muda ambao unapata nafasi ya kuomba, Mungu akupe upenyo katika maisha ya kwako. Haleluya. Mungu akupe upenyo katika maisha ya kwako. Jambo la pili, matokeo ya mbingu kupasuka ni kutambulishwa. Mbingu zilipofunuka, Yesu alitambulishwa, na alitambulishwa utambulisho sahihi. Na mimi nitakuomba Mungu akusaidie utambulisho wako sahihi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Haujajua nikizungumza utambulisho sahihi. Utambulisho sahihi, your true identity. Utambulisho wako sahihi. Mbingu zikafunguka zikatambulisha. Ukipata upenyo, ukipata breakthrough, utatambulishwa. Kama ni mwimbaji utatambulishwa. Kama ni mhubiri utatambulishwa. Kama ni mfanyabiashara utatambulishwa. Kama ni kiongozi wa serikali utatambulishwa. Kama ni mwanasiasa utatambulishwa. Kama ni mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa wa kiuchumi utatambulishwa. Utatembea katika address ya kwako. Oh my God, my God, my God, my God. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, yule Yesu aliyetambulishwa na mbingu, mbingu zikakutambulishe mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbingu zikakutambulishe. Mbingu zikakutambulisha. Wako wapi wanaosema amina hapa? Halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe, sema hallelujah. Your true identity, utambulisho wako sahihi. Mbingu zikasema huyu ni mwanangu mpendwa, Niliyependezwa naye, msikieni yeye. Only that. Mbingu zilipopasuka, utambulisho sahihi wa Yesu. Kutambulishwa na mbingu, na mbingu zikikutambulisha, nikuambie kwa neno la Bwana, hakuna mwanadamu wa kukufuta. Oh my God, oh my God, oh my God. Mbingu zikikutambulisha, hayupo mwanadamu wa kukufuta. Wakati anafikiri anakufuta, ni wakati anakuandika zaidi kuliko anavyofikiri kwenye akili za kwake. Na ninawaona watu wachache ambao mwaka jana umepitia kwenye vita ya kufutwa na kusingiziwa na kesi mbalimbali kwenye maisha ya kwako. Mwaka huu ni mwaka wa utambulisho sahihi, na mbingu zitakutambulisha na Mungu atakupigania. Sema amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya! Mbingu zikikutambulisha, hakuna mwanadamu wa kukufuta hata mmoja. Wafanye wafanyavyo hawatakaa wakufute. Waroge warogavyo hawatakaa wakufute. Wasingizie wasingiziavyo hawatakaa wakufute. Wakuzushie wakuzushiavyo hawatakaa wakufute. Wakutengenezee kashfa na kesi hawatakaa wakufute. Oh my God, wanao wangapi wanasema mbingu zikanitambulishe na uzao wangu na watoto wangu, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi. Ninatangaza kwenye madhabahu hii, hiyo biashara yako Mungu akaitambulishe mbinguni. Hiyo kazi ya mikono yako Jehova akaitambulishe. Yule Mungu aliyemtambulisha Yesu akutambulishe na wewe. Sema amina, halafu piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Tunapofunga ndoa kwenye madhabahu hii, tunasimamaga hapa tukasema na itambulike na ijulikane tangu leo, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, na kwa mamlaka niliyopewa na nguvu ya neno la Mungu, na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza ya kwamba fulani na fulani ni mume na mke, na ijulikane hivi leo. Ikishatangazwa, hakuna changudoa kuweza kuharibu hiyo ndoa, haipo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Mbingu zikishatangaza, nobody, hayupo mtu yoyote anayeweza kuharibu kile ambacho Mungu amekipanda katika maisha ya kwako. Wapendwa mabibi na mabwana, kama kuna mambo ambayo ninayaona yanachezwa kwa rafu hapa duniani, na si tu hapa kwenye ulimwengu tunaoishi leo, tangu ulimwengu wa zamani hata ulimwengu wakati wa Yesu, mbingu zilimtambulisha Yesu kama mwana wa Mungu, na tena na Mungu akasema msikieni yeye. Lakini iliinuka fitina ya Wayahudi. Fitina ya Wayahudi. Wayahudi wakatengeneza fitina, lakini fitina ya Wayahudi haikuweza kuondoa utambulisho sahihi wa Yesu. Oh my God. Watu wachache wameelewa. Na mimi nataka nikuambie, haijalishi ni fitina ya namna gani iliyotengenezwa kwenye maisha ya kwako. Kuna watu wataalamu wa fitina. Nataka nikuambie, haijalishi ni fitina ipi umepita nayo, kwa kuwa umetambulishwa na Mungu ameamuru baraka kwenye maisha ya kwako, hiyo baraka yako haitaharibiwa, hiyo kazi yako haitaharibiwa. Ndio maana ya graduation. Graduation ni kuita mhadhara wa kumtangaza mtu kwamba, na yule mtu anayetoa degree anatangaza hadharani nje wazi, na ijulikane hivi leo ya kwamba hawa wametunukiwa masters degree, wametunukiwa degree ya kwanza, wametunukiwa cheti au diploma au PhD. Inatangazwa hadharani. Unajua kwa nini? Umetambulishwa. Na kama umetambulishwa ukapewa kupata nafasi ya kuajiriwa kwenye hiyo kazi, upo hapo kwa sababu ya utambulisho uliotambulishwa kwa elimu ulionayo. Na kama ulitambulishwa kwa graduation hadharani, nobody will stop it. Nothing. Hayupo mtu ambaye ataondoa hiyo destiny yako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Huko pale wengine ni barua za uteuzi, Iliandikwa barua, ukateuliwa, ukatangazwa na vyombo vikasikika ya kwamba umeteuliwa kuwa mkoa, umeteuliwa waziri, umeteuliwa sijui mkurugenzi, umeteuliwa balozi, umeteuliwa. Mbingu zikikutambulisha, wanaofanya fitina na wafanye fitina, lakini Mungu wako atakupigania. Wachache wangesema amina, haleluya. Wapendwa, kuna mchezo wa rafu, mchezo wa rafu unaochezwa wa kujaribu kupanda fitina ya kumuondoa mtu aliyetambulishwa wakati fulani, na ni vita vya anwani. Kama unaandika mahali, andika tu, ni vita vya anwani ya kwako, vita vya anwani. Fitina ya Wayahudi haikuweza. Kuna chachu ya Mafarisayo haikuweza. Chachu ya Mafarisayo haikuweza kubatilisha mpango wa Mungu. Biblia inaandika kabisa, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Unajua chachu ni kama hamira. Nasema chachu kidogo huchachua donge zima. Kuna watu ambao sio wafitini, sio wambea, ila ana chachu. Yaani akichachusha, yani kuna watu wa chachu ya Mafarisayo ambayo Yesu alifufua wafu wao, aliponya magonjwa wao, lakini chachu ya Mafarisayo iligeuza mioyo ya wale watu wote, wakasema asulubiwe, asulubiwe. Jamani, basi potelea mbali na wafungulia mfungo, wakasema hatumtaki huyu, tufungulie Baraba. Chachu. Mwambie jirani yako chachu. Askofu Dr. Mwamasika, yeye ni mtheolojia, anajua chachu. Lakini pia ni kiongozi, ameongoza diocese na kanisa, anajua chachu. Anaweza kuja mtu mmoja kwenye kikao, ananong'oneza tu, eti wenzangu nyie mnaonaje? Amemaliza, aongee maneno mengi, watu wote wameshachachuka, wote ashachachua mkutano mzima. Na hasa tunapoongoza wakati mwingine mikutano, anaweza kainuka mtu mwenye chachu. Kwenye kwaya kuna mmoja ana chachu, sio kiherehere, chachu. Yaani yeye ananongoneza, mwenzangu, kwani fulani mnamuelewa? Akisema hivyo wale wote kwaya nzima hawakuelewi. Chachu. Chachu. Unateuliwa kwenye daftari la uteuzi na jina lako lipo linasoma mpaka mwisho, akiwa anakwenda mtu mwenye chachu tu, jina lake huyu lipo, sijui, lakini mheshimiwa ulionaje? Basi nasikia uteuzi umetenguliwa. Chachu. Wala hahitaji digrii nyingi. Inawezekana ikawa ni ofisi mko wasomi wengi, lakini kuna secretary darasa la 7, chachu. Si ndio anaandika barua zote? Chachu. Kwenye baraza la wazee pia inawezekana kukawa na chachu. Chachu ya kuchachua. Na Yesu alisema jihadharini na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwenye familia pia kuna watu wana chachu. Wifi mdogo, wewe utasupply material zote mwaka mzima, anakuja kuondoka yeye na nusu kilo ya sukari na machozi, kwenda kwa baba au kwa mama huko kijijini, kwenda kuweka chachu. Wale wazee wote wanageuka, hapana, huyo hapana, huyo sio mtoto wetu, tumekataa. Una nini? Chachu. Chachu kwenye familia, chachu ofisini, chachu. Kuna watu ambao wana chachu. Lakini pia chachu ya Mafarisayo na Masadukayo Haikuweza kumfuta Yesu kwa kuwa alitambulishwa na mbingu. Na mimi nataka nikuambie, unaye aliyetambulishwa na mbingu, aliyeshinda fitina ya Wayahudi na chachu ya Mafarisayo, na wewe utashinda na zaidi ya kushinda. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, sema haleluya. Na mtu wa chachu chachu, lakini hila ya Herode, hila ya Herode, Herode akatengeneza hila, akaambia mamajusi, nendeni ili na mimi nikamsujudie. Lakini baadaye alitaka kumuua na Yesu na wale watoto. Lakini hila ya Herode na utawala wa Herode haukuweza kubadilisha na kumfuta Yesu aliyetambulishwa. Mamlaka ya Pontio Pilato, zamani za Pontio Pilato, mamlaka inayotajwa kila siku, hata leo tumeitamka kwenye ibada hii tunapokiri imani ya Kikristo, nasema akateswa zamani za Pontio Pilato, zamani za Pontio Pilato. Hiyo kila ibada yoyote ya Kikristo ya Kilutheri lazima tunatamka hiyo ya Pontio Pilato. Lakini mamlaka ya Pontio Pilato ambayo Wayahudi walipokwisha kumuua Yesu, yeye mwenyewe Pilato aliomba maji akanawa mikono, akasema sioni hatia ndani ya mtu huyu, nipeni maji ya kunawa mikono, dhambi hii mtaibeba ninyi. Lakini wao wakasema asulubiwe. Pilato wakamwendea asubuhi wakamwambia, tunataka uende uamuru kaburi likalindwe, kwa sababu alisema atafufuka siku ya tatu. Na leo Jumamosi, baada ya maandalio ya Sabato, huyu mtu akija kufufuka, akija akaibiwa na wanafunzi, huu uongo utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe. Pilato akatoa jeshi, wakuu wa makuhani wakaenda wakalilinda kaburi na Mafarisayo. Lakini mamlaka ya Pilato na mihuri iliyogongwa kwenye jiwe kwenye kaburi halikuweza kumzuia Yesu na kumfuta asiwe mwana wa Mungu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ndio maana tunasema namwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akafufuka. Yaani nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme ya kwamba ni mwana wa Mungu, yupo upande wa kuume wa Mungu milele. Hila za kisiasa, mamlaka na enzi na viti na zamani havikuweza kubadilisha wale waliotambulishwa na mbingu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wakuu wa makuhani hawakuweza kufuta, wakuu wa makuhani hawakuweza kufuta anwani iliyoandikwa na mbingu. Pilato aliandika anwani kwenye msalaba wa Kristo, akaandika Kiyunani, akaandika Kiebrania na Kirumi kwa lugha tatu: Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wale wakuu wa makuhani wakamwendea wakamwambia, ondoa hiyo anwani, ondoa hiyo anwani, andika ya kwamba yule aliyejiita. Pilato akasema no, niliyoandika yameandikwa na yaliyoandikwa yameandikwa. Mabibi na mabwana, mchana huu wa leo ninataka kusimama kwenye hii madhabahu. Sijui ni fitina ya Wayahudi, sielewi. Sijui ni chachu ya Mafarisayo, mimi sijui. Sijui ni mamlaka ya Pontio Pilato, mimi sifahamu. Sijui ni wakuu wa makuhani au ni kitu gani ambacho kimezonga maisha ya kwako na umepitia mahali pagumu pa namna gani katika maisha ya kwako. Nataka nikwambie anwani sahihi ya Yesu iliandikwa Kiebrania, ikaandikwa Kirumi na ikaandikwa Kiyunani. Ni maombi yangu kwenye ibada hii ya kwamba yaliyoandikwa yameandikwa kwenye maisha ya kwako. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Riziki ulioandikiwa imeandikwa. Baraka ulioandikiwa imeandikwa. Neema ulioandikiwa imeandikwa. Mwaka huu ni mwaka wa kwako. Vile vilivyoandikwa, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Vile ambavyo vimeandikwa, mahali ambako Mungu anataka ufike utafika. Shule ambayo Mungu anataka usome utasoma. Elimu ambayo Mungu anataka uipate utapokea. Mahali ambako Mungu anataka kufikishe kiroho utafika. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa, wanaosema nitafika? Oh my God, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Biblia inasema Bwana akamwambia Yeremia, kabla sijakuzaa, kabla hujazaliwa katika tumbo la mama, mimi nalikujua na nimekuweka kuwa nabii.
Yale ambayo kabla hujazaliwa mbingu zimeandika utaishi hayo. Oh my God, oh my God, oh my God. Waliofikiri watakutoa hautatoka. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele. Ninatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, mbingu zikakufunukie kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zikakupasukie. Huo mwaka wa 2023 ni mwaka wa kwako. Wako wapi watu wanaosema ni mwaka wa kwangu? Nione washindi wa mwaka huu. Oh my God, nataka kuona washindi hapa wa mwaka huu wanaosema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Inua mikono yako, mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga makofi Yesu asikie. Ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Wale waliotaka kumfuta Yesu hawakuweza. Kwa nini? Mbingu zilimtambulisha. Na mimi ninasimama kwa mamlaka niliyopewa na kanisa. Acha nikutambulishe hivi leo. Kwenye hiyo nafasi ukatambulishwe, kwenye hiyo baraka ukatambulishwe, kwenye hiyo ndoa ukatambulishwe, kwenye hiyo familia ukatambulishwe, kwenye hiyo ofisi ukatambulishwe. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena, sema haleluya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie mbingu zikakufunukie mpendwa. Mwambie ninakuombea mbingu zikakufunukie kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo njia unayopitia, kwenye hiyo ofisi, kwenye hicho cheo, mbingu zikakufunukie. Mwaka huu ukafanye mambo yaende. Yale magumu uliyokuwa unapitia, ninatangaza expire date in the name of Jesus. Ninatangaza expire date in the name of Jesus. Hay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 a. Waliopasukiwa na mbingu hapa wangepiga vigelegele vya kuipasua mbingu. Piga tena makofi yanayoeleweka. Haleluya! Ukiona tunahubiri mbingu zimepasuka. Ukituona tunaimba mbingu zimepasuka. Ukituona tukiwa na furaha mbingu zimepasuka. Ukituona tunatabasamu mbingu zimepasuka. Ukiona tunaenda mbingu zimepa. Haya. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema mbingu zimepasuka? Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haya. Hivi kuna watu wachache hapa wanaosema huu mwaka ni mwaka wa mbingu kupasuka hadharani. Sio kwa siri, ni hadharani. Yesu mbingu zilipasuka Jordan hadharani. Asema tena pokea, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Nina watu wachache hapa, nitawakuta mahali pa surprise, mahali pa kushangaza. Na mimi nitakuuliza, hivi ni kitu gani kimetokea mzee Kadiva? Utaniambia ni mbingu zimepasuka mchungaji, ni mbingu zimepasuka. My dear, my friend, mwaka pipi, acha mbingu zikapasuke mwaka huu. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu? Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano. Waambie mbingu zikakupasukie, mbingu zikapasuke dada, mbingu zikapasuke. Nitawaona mwaka huu watu ambao watasema mbingu zimepasuka zenyewe, mbingu zimenifunukia. Kwa habari ya shule mbingu zimefunuka, kwa habari ya huduma mbingu zikafunguke, kwa habari ya maisha yako piga vigelegele vya shangwe, mbingu zikafunguke, mbingu zikapasuke. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Mbingu zikakupasukie, mbingu zikakufunukie. No more tears, no more crying, no more fear. Hakuna aibu tena. Wako wapi watu wanaonielewa? Hakuna maombolezo tena, hakuna msiba tena. Mbingu zikapasuke kwa jina la Yesu. Hakuna kodi ya Kaisari, hakuna hali ngumu tena. Ninakutangazia kwa neno la Bwana na kwa mamlaka ya jina la Yesu, mbingu zikakupasukie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu ambao mtasurprise ndugu zenu walio wadharau, walioona hamna maana, wafanyakazi wenzenu maofisini, Waliokuwa nafikiri wamewamaliza, ghafla mnawatokea kivingine. Wewe utakuwa bosi wao. Alafu utaandika tu kwenye status yako, mbingu zimepasuka. Kwa nini? Fitina ya Wayahudi haikuweza. He. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Herode na Pilato hawakuelewa. Na mimi ninasema kuna zamani za Pontio Pilato zitakumbukwa, lakini hazitadumu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu nisaidie kumwambia zamani za Pontio Pilato. Mwambie jirani yako zamani za Pontio Pilato. Hizo zamani zitakumbukwa. Na Wakristo na Waluteri wanakumbuka zamani za Pontio Pilato, lakini hazitadumu kwa jina la Yesu. Mbingu zilizopasuka ndizo zitakazodumu vizazi na vizazi. Wako wapi washindi wanaoelewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Where are you my friend? Yuko wapi rafiki yangu mmoja hapa anaosema, mchungaji, mwaka jana ni zamani za Pontio Pilato. Majaribu niliyopitia ni zamani za Pontio Pilato. Aibu niliyowahi kuiona ni zamani ya Pontio Pilato. Huo ufukara niliopitia ni zamani za Pontio Pilato. Hiyo masengenyo na fitina ni zamani za Pontio Pilato. Lakini habari njema ni hii, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, atakuja tena. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wangepigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Zamani za Pontio Pilato. My God. Hey! I remember that zamani. Na mimi nataka nikwambie, mwaka ukiisha umetengeneza zamani. Mwaka jana zamani, mwaka juzi zamani. Kama kuna watu, oh my God, ngoja nikwambie, watu wanakutengenezea mazingira ya kujionea mashaka. Ngoja nikwambie kwa neno la Bwana, hizo zamani ambazo zilikutesa mwaka jana zimepita. Ikiwa za Pontio Pilato zilipita, hata hizo zitapita. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Zamani za Pontio Pilato, yani, na zamani za Pontio Pilato zina tabia ya kutengenezea jina. Yani tunapokiri tukakumbuka zamani za Pontio Pilato, tunakumbuka jina la Yesu Kristo na uniqueness yake. Kwa hiyo kuna mavitu yatafumka hapo mbele, I can see it. Naona mavitu yanayofumka hapo mbele vibaya mno. Na mengine mtafungua mavitu huku kule pale kila mahali. Yani vurugu mitaa, mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu. Mimi naomba tu mnikumbuke jamani katika mambo mawili. Moja ya makampuni yako andika zamani za Pontio Pilato. Wewe andika tu hapo zamani za Pontio Pilato. Alafu atakayesoma atatafsiri mwenyewe ya kwamba ni zamani za Pontio Pilato. Niligandamizwa zamani za Pontio Pilato. Nilikataliwa zamani za Pontio Pilato. Nilitemewa mate zamani za Pontio Pilato. Nilinyanyaswa zamani za Pontio Pilato. Nilipigwa misumari ya nchi sita zamani za Pontio Pilato. Nilikuwa naishi kwa mikopo zamani za Pontio Pilato. Nilikuwa na madeni ya kusingiziwa zamani za Pontio Pilato. Lakini sasa you will never be the same again in the name of Jesus. Hautakuwa tena hivyo. Wako wapi watu wanaosema haleluya? Na acha nikutie moyo, acha nikutie moyo mfanyakazi wa ofisi, taasisi, serikali, popote ulipo. Acha nikutie moyo kwa maneno haya. Hata hao wafanyakazi wenzako wanaokutengenezea fitina ni zamani za Pontio Pilato. Nazo zitapita. Nazo zitapita, lakini hazitaharibu jina lako. Umetambulishwa kwa jina lako. Bwana amekuita tangu hujazaliwa, tangu hujatoka tumboni mwa mama yako. Mungu alikuona kama Yeremia. Wanaosema amina na waseme amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Zamani za Pontio Pilato ni zamani za kutoa jasho la damu. Ni zamani ngumu, lakini ni zamani zitakazo kutengenezea jina la daima.
Jina la daima. Wakifikiri kwa fitina wanakumalizia, ndio wanakutengenezea jina. Wakifikiri kwa hiki wamekumaliza, ndio wamekutengenezea. Zamani za Pontio Pilato zimekutengenezea jina la daima. Alafu washindi wangesema amina, alafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi wa vijana walioko kwenye ibada hii? Wako wapi wajasiri ya mali? Wako wapi watu waliookoka? Wako wapi waombaji? Wako wapi watu wa Mungu hapa? Mashujaa, washindi, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Na yaliyopita yawe zamani kwako. Makesi yote yawe zamani kwako. Mashitaka yote yawe zamani kwako. Umasikini na ufukara uwe zamani kwako. Magonjwa na mashaka yawe zamani kwako. Aibu na kutemewa mate ziwe zamani kwako. Ninatangaza zamani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninatangaza mambo mapya. Mwaka huu ikiwa ni mpya, uje na mambo mapya kwa jina la Yesu Kristo. Uje na baraka mpya kwa jina la Yesu. Uje na neema mpya kwa jina la Yesu. Uje na ushindi mpya kwa jina la Yesu. Kiwango chako cha kiroho kipande, kiwango chako cha kiuchumi kipande, kiwango chako cha kifedha kikapande. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Soon and very soon, muda mfupi na wala si mbali. Yesu Kristo anasema saa inakuja na sasa ipo. Can you imagine? Umeshasikia hicho Kiswahili cha Biblia? Saa inakuja na sasa ipo. Kiswahili cha Biblia. Saa inakuja na sasa ipo. Mbingu zitakupasukia. Mbingu zitakufunukia. Saa inakuja na sasa ipo. Nimesimama kwenye madhabahu kama mchungaji wako. Utakuja hapa ofisini kunichukua, nikaweke wakfu jambo lako kubwa. Jambo lako kubwa. Sio dogo, mambo madogo usihangaike na mimi. Kubwa, wako wapi wanaoamini pamoja nami? Na nikifika na kuuliza imekuwaje mwanangu? Jibu moja tu, mbingu zimenifunukia. Mbingu zimenipasukia. Mbingu zimenifunukia. Magraduation ya maana na madigrii ya maana kwa watoto wako, mbingu zimekufunukia. Mbingu zimekupasukia. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Vyeo, nafasi, neema, baraka, mahubiri. Kwaya ya uinjilisti Kijitonyama, mwaka huu ni mwaka wenu. Mbingu zikawapasukie kwa jina la Yesu Kristo, na mbingu zikawafunukie. Mungu awape kufanya uinjilisti wa kufikia ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo. Kwaya ya uamsho, kwaya ya vijana, kwaya ya kina mama, kwaya ya tarumbeta, kwaya kuu, praise team. Ni mwaka wa mbingu kupasuka. Tikise jirani yako mwambie ni mwaka wa mbingu kunipasukia. Mbingu zangu zitanipasukia. Tulivyodharaulika inatosha, tulivyolia inatosha, tulivyoaibika inatosha, tulivyoonekana wahovyo inatosha, tulivyosengenywa inatosha, tulivyolia inatosha. Mbingu zikakupasukie. Wako wapi watu wanaosema mbingu zikanipasukie? Alafu inua mkono wako, pigie Jehova vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, piga tena. Hallelujah! Mbingu zikakupasukie. Breakthrough ya ajabu. Financial freedom, economic freedom, financial breakthrough. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi wanaoachana na roho ya kibarua ndani? Unasema no, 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 no. Siwezi kutembea na roho ya kibarua tena mwaka huu. Kama mwaka jana nilitembea na roho ya kibarua, mwaka huu mbingu zikanifunukie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ardhi ikanipasukie kwa jina la Yesu. Ninakutangazia, kama ningeambiwa ninachokuombea leo, ninakuombea Mungu azipasue mbingu na kuzifunua mbingu kwa ajili yako. Uone upenyo. Mambo yaliyokuwa yamestaki yaende. Utawashangaza majirani zako. Kuna nyumba umejenga mpaka imeshakuwa na ukungu kama kaburi.
Yaani washaona ile pale alikufaga, mwaka huu unawatokea kivingine. Lazima, lazima. Hata kama kesho hauna jero, nenda na kijiti cha muogo. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Kesho hauna jero, ulishasahau mpaka saiti yako iko wapi. Kesho Jumatatu ninakutuma, kata kijiti cha muogo, muogo wa ufagi. Nenda na kijiti cha muogo, nenda kaotesha hapo. Sema kwa neno la Bwana. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Oh my God, oh my God, oh my God. Dada mmoja Arusha, ni mwanamke, ni mdada, ni mdada, wala ni mdada. Akaniambia, mchungaji, nilikuwa na site miaka 10 karibu na 7, mpaka nimesahau njia ya kwenda kwenye site yangu. Ukasimama kwenye madhabahu miaka 2 iliyopita, ukasema peleka kijiti cha muogo. Nikasema miogo huko Arusha sinaua, lakini ngoja nitafute kijiti cha muogo niende nayo tu. Akaondoka na kijiti cha muogo, akaenda pale akasema, Mungu nimekuja tena hapa. Alikuwa hana kazi, hana biashara, lakini ndani ya miaka 2, jana juzi, juzi tarehe 31 wakati tunahitimisha mwaka, amenitumia picha ya dream house yake, nyumba ya ghorofa inayoeleweka. Amemkaribia Mungu huko mbinguni. Ohoi, shauri yako. Ananiambia mchungaji, from nowhere nilifunguka milango ya kibiashara, milango ya uchumi, nilikuwa najishughulisha na mambo ya utalii, Mungu akanifungulia milango, Mungu akafanya mambo ambayo siwezi kukuambia. Nilikuwa na hela nimekopeshaga watu nikafilisika mpaka nikasahau, nilikuwa na haki zangu ninadai, Mungu akanifungulia milango ya ajabu. Nyumba yenyewe naomba uiombee tu kwenye picha, kama hauji au nikupelekee tiketi ya ndege. Niambia hapana, sitaweza. Lakini nimemuomba mchungaji mwenzangu kule Arusha anisaidie kuiweka wakfu. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wewe ambaye ofisini una vita vya kukutosha, kesho Jumatatu nakutuma kwa neno la Bwana kutoka kwenye hii madhabahu, kaiambie ile ofisi zamani za Pontio Pilato. Hiyo ofisi iache isikie, zamani hizi zitapita kama zamani za Pontio Pilato. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Zamani za kunyanyaswa zitapita kama za Pontio Pilato, zitakumbukwa, lakini no more cry. Hallelujah. No more fear, no more weeping, no more, no more, no more. Simama kwa miguu yako, simama mahali ulipo. Ninaomba maombi ya aina moja tu. Breakthrough, upenyo, upenyo, upenyo. Kuna watu ambao mbingu zimekuwa shaba na ardhi imekuwa chuma, na kwa balaa haianzii kwako, ni kama nguvu ya kizazi. Mambo mengi hayaendi kwenye familia yenu. Ukifunga macho unaona kuna vitu ambavyo si sawa, na mateso mengine yanarudia generation after generation. Ninaomba kuomba na watu wachache ambao wananiambia, mchungaji, mbingu zimefungwa kwenye maisha yangu, na mwaka huu wa 2023 ninahitaji mbingu zinifunukie na zinipasukie kama zilivyopasuka wakati wa Yesu. Njoo hapa mbele kwa haraka, nataka kuomba kwa ajili ya kwako. Njoo upesi tu, ni watu wengi, najua unapitia hali ngumu,